Thumma as-salatu wassalamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ulil hidayati washurafa. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, tuko katika khutba ya pili. Bado tunaishi na watu watatu watakaopambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya malipo, siku ambayo hatoweza mtu yoyote kunyanyua mguu wake isipokuwa atakabiliwa na mambo mbalimbali yatakayomwashiria yeye ya kwamba ima amefaulu au amekula hasara, siku ambayo hakuna salama kwa wale wenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu aina tatu ambao Allah amewatangazia mapema mapambano. Wasiseme kwamba wameshtukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajipange vya kujipanga kwamba watakwenda kuwa na mapambano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatunukulia maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwenyewe anatangaza, anasema mtu wa tatu, wa rajulun, ni mtu ambaye istaajara ajiran, amemuajiri mfanyakazi, fastawfa minhu, mfanyakazi kwa hali na mali akajitahidi kutekeleza wajibu wake, walam yu'tihi ajrahu, lakini bosi kwa nguvu zake na pesa zake kwa makusudi akaacha kumlipa malipo yake. Ameajiri mfanyakazi imma kwa mapatano ya mwezi, kwa mapatano ya siku, kwa kibarua, kwamba fanya kazi fulani nitakulipa kiasi fulani. Kisha kwa sababu ya unyonge wa uliyemwajiri, na unajua kwamba hawezi kukufanya chochote, bali anapolalamika ukatishia kumfukuza kazi, ukatishia ya kwamba utamfanya la kumfanya, bali ukatishia ya kwamba utampoteza katika maisha haya, ukaacha kumlipa malipo yake. Mtu mwenye kufanya hivi ajiandae kupambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya malipo. Allah ametangaza vita na watu kama hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rajulun, na mtu wa tatu ambaye atakuwa na vita na yeye ni mtu ambaye istaajara ajiran, atamwajiri mfanyakazi kwa kazi yoyote ile watakayokubaliana. Mfanyakazi fastawfa minhu, akatekeleza wajibu wake wa kazi, walam yu'tihi, lakini bosi akaacha kumlipa ajrahu, ujira wake, akaacha kumlipa. Mwenye kufanya hili atakuwa na mapambano na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, kilio, machozi, kelele zinasikika katika kila upande kwa watu wanaofanya kazi. Kila aina ya kazi watu wanalalamika kwa unyonge wanaopata kwa wale wanaowaajiri. Si wafanyakazi wa majumbani, si wafanyakazi wa magari, si wafanyakazi wa baharini, si wafanyakazi wa angani, si wafanyakazi wa maeneo mbalimbali. Wafanyakazi wanalalamika wakikumbana na hali mbaya ya wale wanaowaajiri. Ndugu zanguni, hivi hawa wanaowadhalilisha hawa, wakijua kwamba ni watu wenye familia zao, wakijua kwamba wanatumia nguvu zao kwa sababu kuna kitu wanakihitaji ili kuendesha maisha yao, hawaelewi ya kwamba kuna siku ya malipo, hawaelewi ya kwamba kuna siku imetangazwa ya vita kati yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajiandae kupambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, kwa kukosa haya imefikia mpaka baadhi ya wafanyakazi wanawaua mabosi wao. Ni mara ngapi tumesikia wafanyakazi wa majumbani wakiwaua mabosi wao, wakiwaua watoto wa mabosi wao, wakiteketeza mali za mabosi wao.
kwa sababu ya dhulma na ufedhuli na tabu wanazofanyiwa na mabosi wao. Pamoja na kwamba Uislamu hauungi mkono vitendo kama hivi, akudhulumu atakavyokudhulumu mtu, lakini huruhusiwi wewe eti kupoteza maisha yake, kumpotezea maisha ya mali yake. Labda wakati huo yeye alitaka kukuua na yeye kuna mapambano yametokea, yeye anataka kukumaliza, ukamwahi wewe kummaliza, lakini hivi hivi tu kwa sababu hajakulipa mali yako, hajakulipa mshahara wako, basi utakuwa nawe pia umejibebea dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue nafasi hii pia kuwahusia wale wanaoajiriwa ya kwamba nao wana wajibu wa kutekeleza yale ambayo wameajiriwa kwayo, kama hadithi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyobainisha ya kwamba ili akapambane na bosi wako ni lazima nawe uwe umetekeleza wajibu aliyokupa. Ili tajiri awe ameingia katika mapambano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima na wewe uliajiriwa uwe ni mkweli, muadilifu, muaminifu mbele ya bosi wako kwa kutekeleza kile ambacho amekuajiri. Ukimdhulumu unajibebea dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo pia mbele yake hutabakia salama. Ndugu zanguni, ni juzi tu mwisho wa mwezi uliokwisha, watu katika mkoa wa Kagera, mtu na mke wake wote wakiwa wana umri sawa, miaka 19, waliajiriwa vibarua na mwanamke mmoja aliyekuwa ana uwezo fulani kutekeleza kazi waliyokubaliana. Subhanallah, inasemekana bosi huyu akawa anawazungusha, hataki kuwalipa kile ambacho wamekubaliana kuwalipa. Ni mtu na mke wake. Fahamu, inawezekana hawa wana familia, wana watoto, na mbaya zaidi ni mtu na mke wake, umewatumikisha, kisha wanataka cha kwao, wakawa wanazungushwa, wameingia huku wanatoka huku, wakirudi nyumbani wamekaa wanapata tabu, wanasikia maumivu, wanajadiliana ya kufanya, wakiamini ya kwamba yasingewakuta kama bosi aliyewapa kibarua angewapa pesa zao. Wao kama wanadamu wakajiongeza na kufanya dhulma iliyokuwa kubwa na kumvizia bosi huyu na kumuua na kumkatisha maisha yake. Ndugu zanguni, walimvizia na kumuua bosi wao huyu. Mtu na mke wake wametenda jambo baya kwelikweli, kama tulivyoona katika mafunzo ya Uislamu ya kwamba kuua nafsi moja ni kama umeua watu wote, ukiua nafsi moja bighairi alhaq. Na bosi huyu hata kama aliwadhulumu alikuwa hana haki ya kuuawa, si jambo la kuuawa hili, lakini nao kwa wanadamu nafsi zikawashinda, wakaweza kutekeleza dhulma hii, wakamuua bosi wao. Wao wamedhulumiwa na wao wakaamua kufanya hivi. Ndugu zangu, jamii tunayoishi ina matatizo mengi, inasumbuliwa na maradhi mengi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalimu salama na atukinge kuwa ni katika wale ambao watakuwa na mapambano na Allah Subhanahu wa Ta'ala.